Kuyanza, lakini pia tukiangazia ambaye ameandika huu ujumbe anaitwa Nafula Shila. Kwa hivyo huenda ni lugha ya Kiluhya. Tuangazie nyingine, Almasi Nilan na anasema nakumenza. Nakumenza.
Nakumenza.
Ehe. Mwingine naam, mwingine hapa ni Tek Njoroge anaandika negwedete.
Nakumenza.
Negwedete.
Nengwendete.
Naam. Uko na zingine?
Nengwendete.
Nengwendete.
Nengwendete. Alafu kuna Mary Daisy anasema nahusima. Almasi Nila anasema nakumenza. Alafu mwingine hapa naona bado arafa zingine zinaendelea kuingia.
Masa Baby anasema embelekeu. Ningetaka sana kujua hiyo ni lugha gani. Mwingine Leshan naye anasema anyor, oleng, ntoki, ntoki. Mfasiri wetu kwa lugha ishara labda huenda akatafsiria hiyo Catherine Simaloi. Sijui kama ni sahihi. Mwingine David Wafula, Ndikupa Likuma. Nikupa Likuma. Then kuna Nkirote wa Nyeusi naye anasema nwendete nkamia.
Ngwendete nkamia.
Naam.
Titus Langata anasema achamin kabisa. Mbona anahisi kwamba amedanganya? Kwa sababu hiyo kabisa si lugha ya Kiswahili.
Achamin kabisa.
Si lugha ya Kiswahili hilo. Derek Araka anasema hamna, amedanganya hapo.
Naam, na mwelekezi wetu Nick Mavindi ananiambia kwamba na huyanza bila shaka ni kutoka upande wa Western, yani ni lugha ya Kiluhya. Mtazamaji, pia kwa muktadha huo wa kusherehekea au kuadhimisha siku ya lugha ya mama duniani, basi pia tulikuwa tumeelekeza maswali mengine kwenye mashinani. Tulikuwa tumewauliza wakazi na pia wale ambao hutazama runinga yetu ya TV47, chakula huitwaje kwa lugha yenu ya mama? Yani chakula huitwaje kwa lugha yenu ya mama? Mapenzi katika lugha yako ya mama. Tumejua kumwambia mtu ya kwamba unampenda, tumepata na huyanza ngwetete. Achamin, sijui umesema inamaanisha nini?
Achamin, labda kutoka maeneo ya Rift Valley.
Aha. Pia tulikuwa tumeuliza wasikilizaji wetu na watazamaji wetu, mwanamke anaitwaje katika lugha yako ya mama? Tumbo mnaita namna gani katika lugha yenu ya mama? Mtazamaji, labda tupate baadhi tu ya hizo video.
Naam.
Kwa majina ni James Moyoro, mkaaji wa Kisii County. Chakula kwa lugha yetu inaitwa ndagera. Mwanamke kwa lugha yetu anaitwa mokungu. Tumbo kwa lugha yetu inaitwa enda. Mapenzi kwa lugha yetu tunaita obwanchani.
Mbuzi ni kifaa cha kukunia mnazi hasa wa Coast.
Kwa majina naitwa Nick Randa. Mwanamke yule ambaye amezaa kwa lugha yetu tunamuita dhako. Yule ambaye hajawahi zaa tunamuita rawera. Kwa lugha yetu tumbo inajulikana kama ich. Ich ni I C H.
Kwa majina naitwa Susan Achieng' Wandera. Chakula inaitwa chiemo.
Ruga Ival. Nilikuwa nacheka jina fulani hapo ambalo amesema Ichien.
Ichni. Sijui hata nimesikia ichni.
Ichni. Alafu kuna mwingine hapo akasema una neno ametamka gumu sana. Nahisi nikitamka nimeona ulikuwa unaandika.
Ila kuna jingine nimelipata, natumai pia mimi nimejifunza mawili matatu, chiemo, ichni na pia thako. Aidha leo hii hivi tunasherehekea siku ya lugha ya mama duniani. Labda tu tuwakumbushe au tuwaelimishe watazamaji wetu ya kwamba katika dunia kote duniani tuna zaidi ya lugha 7,000. Lakini kuna zile lugha 7 au 8 bado hazijafanywa utafiti thabiti ya kwamba na kuthibitishwa hizi lugha 7 au 8.
Hazitawahi kuondoka duniani, yani uso wa dunia. Hizi lugha zitaishi kuzungumzwa milele na daima. Na taarifa nzuri pia kwa kwako wewe na pia watazamaji na pia runinga TV47 ya kwamba Kiswahili ni mojawapo ya lugha ambazo zimeorodheshwa ya kwamba hazitowahi kutokomea katika duniani. Aidha tunazo lugha kama vile Kifaransa. Kumbuka kwamba Kifaransa kilichangia sana katika uchaguzi wa tume ya AUC. Pia tuna Mandarin Chinese, hawa ni Wachina ambao wanazungumza ile lugha. Na pia labda nikiangalia tu tafiti pia Kihindi au ile lugha ambayo inazungumziwa na wale Wahindi, pia huenda lugha hii haitowahi kutokomea duniani. Na pia Kiingereza bila shaka.
Naam.
Kiingereza ndio lugha nambari 1.
Na ikumbuka kwamba Wachina kama jinsi ambavyo umesema, wengi wanatamani sana kusoma lugha ya Kiswahili. Na pia hapa nchini Kenya kuna uzoefu ambao umezuka ambapo Wakenya wengine wanataka kujifunza lugha ya Kichina. Na kando na hilo, pia umetaja mojawapo ya lugha ambayo haiwezi ikatokomea kama Kiswahili.
Naam.
Ikumbuke kwamba pia Bunge la Kitaifa kuna wakati fulani walikuwa wamesema kwamba lugha ya Kiswahili itumike katika bunge, ndiposa tuweze kuenzi lugha yetu kama sisi wa Kenya.
Naam.
Lakini cha kushangaza ni kwamba Wakenya wengi wanapenda sana Kiingereza.
Wakenya wengi bila shaka wanapenda Kiingereza, lakini cha msingi na cha kujivunia ni ya kwamba lugha ya Kiswahili haitowahi kutokomea, kwa sababu kuna katika dunia kote watu zaidi ya milioni 200 huzungumza Kiswahili na wanazidi kuongezeka. Kwa hivyo kama wewe ni mwekezaji, kama wewe ni mpiga biashara au wewe ni mtu ambaye unapenda kutembea katika mataifa tofauti tofauti, basi lugha hizi zikiwemo Kiingereza, Kiswahili, Kifaransa, Kispanyola, Kimandarin ambacho kinazungumzwa na Wachina, na pia kuna Kihindi na Kiarabu. Basi hizi ni baadhi ya lugha ambazo unafaa kuzipatia kipaumbele endapo unataka kujifunza lugha ya tatu au ya nne, kando na sasa Kiingereza, Kiswahili na lugha yako ya mama.
Na hapo umetaja pia kuhusiana na Kifaransa pia, ni lugha ambayo wanafunzi wetu hasa hapa nchini Kenya wameanza sana kuienzi French katika lugha ya King'eng'e.
Naam. Naam.
Naam.
Pia labda tu tukifunga, tukitaka sasa kuangazia masuala ambayo yanaendelea kugonga vichwa vya habari kwenye fasheni na pia mitindo. Kuna swali ambalo hata nilikuwa najaribu kulihusisha kwa mhariri wetu pale Kenneth Kazungu ya kwamba ili kuweza kushinda wenyekiti wa tume ya AUC, basi wale wagombeaji walikuwa wanahitaji kura 33. Ni mataifa 49 ambayo yalikuwa yanapiga kura. Lakini kati ya mataifa haya 49 Kirobi, basi mataifa 29 yanazungumza Kifaransa, Francophones.
Kifaransa.
Naam.
Na nadhani pia hilo lilikuwa pigo kwa mgombea ambaye alikuwa anatoka taifa la Kenya, Raila Odinga.
Naam, bila shaka.
Kumaanisha kuna umuhimu wa kuenzi baadhi ya lugha ambazo zinazungumzwa nje ya taifa la Kenya.
Sana, na cha msingi sana lugha. Nakumbuka yule mwandishi ambaye nilikuwa naye siku ya leo, alikuwa anatambulika kama Gathu Wahome, niwie radhi na jina nguvu.
Gathu Wahome.
Na Gathu Wahome alikuwa anasisitiza kwamba ni wakati taifa la Kenya litilie maanani ile lugha ambayo inazungumza, kiwe ni Kiswahili, basi watu wamakinike kabisa katika kutumia lugha ya Kiswahili na pia wamakinike kabisa katika kutumia lugha ya Kiingereza. Endapo basi tutatafuta lugha nyingine, basi lugha hizi ambazo zimeorodheshwa ndizo lugha ambazo tunafaa kuzitumia na kuzitilia maanani ili tuweze kuendelea vyema na tuweze kupiga hatua kabisa kama taifa.
Naam, bila shaka na pia kuenzi lugha ni mojawapo tu ambayo inahakikisha kwamba kuna utangamano na umoja na uwiano ambayo inasaidia sana katika ukuaji wa jamii.
Wa jamii bila shaka. Nilikuwa naona kwamba kuna kitu umetutayarishia kuhusu Crazy Kennar.
Crazy Kennar ametuonyesha mambo. Labda tutazame video hii ya wiki ambayo imekuwa ikigonga kwenye mitandao za kijamii.
Yeah. Just ensure no one trespasses around here, eh? Yes, sir.
We have already harvested the first bunch.
So after here, just plant sugarcane, sugarcane, sugarcane. The land should not remain idle. Sawa?
Kindly be patient, please.
Mheshimiwa will see you in 1 minute.
Na tushasikia tukiingia ni kublast huko bado na chuklo madam so anguka nayo itabaki.
Hey, that was fast.
Are you forgetting who I am?
Come here, Bush.
Not yet. Just a few minutes. Yeah.
Tuseme tusiseme.
Naam. Ruga Ivan. Nimetazama video hiyo, nilikuwa nikitazama nikiwa nyumbani.
Naam.
Nilirudia mara kama 10 hivi kutazama hiyo video kwa sababu ukiangalia video yenyewe ni it's very short, lakini imeelezea mambo mengi sana kuhusiana na jinsi ambavyo mtazamo wa mheshimiwa na maadili na vitendo vyake.
Crazy Kennar amekuwa ni mmoja wa content creators ambao wameendelea kugonga vichwa vya habari na watu wanapenda content yake sana. Sasa hapo mali tumeona ya kwamba kuna huyu mwanabiashara ambaye amebeba mizigo, ni mwana bodaboda. Barabara yake ni mbovu kabisa. Kwa upande mwingine sijui nini kilikuwa kinajengwa kule kwa mheshimiwa.
Alafu cha kushangaza kwenye hiyo video ni kwamba ile ambayo tunasema lami au mawe au kokoto inamwagwa karibu na gari.
Aha. Aha.
Umeelewa?
Sitaki kusema. Aidha labda tuangazie nyingine ambayo imeendelea kugonga vichwa vya habari ni kutoka taifa la Tanzania, harusi yake Mobeto.
Hamisa Mobeto amegonga vichwa vya habari sana kutokana na ile harusi ambayo amefanya hivi majuzi katika jiji kuu la Dar es Salaam, Tanzania.
Hamisa Mobeto. Naam. Dar es Salaam. Ehe, Mwanga. Naam.
Naam, na yule aliyekuwa mchezaji
Ehe, mchezaji wa Yanga Aziz Ki, labda tupate ndizo hizo picha za moja kwa moja Hamisa Mobeto na mchezaji huyo wa Yanga Aziz Ki. Inasemekana ya kwamba wamefunga ndoa tayari, kumaanisha ya kwamba Aziz Ki ameasi ukapera.
na bila shaka Mobeto ameondoka kwenye soko, tunasema kutoka soko ama wengine wanasema kutoka block.
Ehe, ametoka soko.
Sijui kama umekutana na hilo jina kutoka block.
Ndio. Hapana.
Sasa ametoka block, ametoka soko.
Ehe.
Na ikumbuke kwamba Mobeto amewahi kushirikiana na Diamond Platnumz. Walikuwa wapenzi. Na Mobeto ana mtoto kama sijakosea.
Yuko naye. Mobeto amekuwa na msururu wa mahusiano, lakini yule binti anajituma sana. Nilikuwa nadhani bado hizo picha ziko moja kwa moja. Yule binti anajituma sana. Amekuwa ni model, bila shaka pia ni mwimbaji, amewahi kutoa nyimbo mbili tatu na aliyekuwa bwanake Mondi, wanamuita Mondi katika taifa la Tanzania. Na sasa ameasi ukapera pia na kufunga pingu za maisha na mchezaji huyu Aziz Ki kutoka timu ya Yanga. Yanga ni timu ya kucheza mchezo wa kandanda huko Tanzania.
Na ikumbuke pia Mobeto katika harusi ambayo imefanyika Dar es Salaam, ilikuwa inasemekana kwamba alitoa shilingi milioni 30.
Pesa za Kenya au pesa za Tanzania?
Ndio swali ambalo tulikuwa tunaulizana pale katika chumba cha habari, pesa za Kenya au za Tanzania.
Ehe. Ehe. Hivi.
Wengi wamekanganyikiwa hapo kwa sababu hizo ni fedha mingi sana ukija nchini Kenya.
Ehe. Na pia naam, hata umenikumbusha kwamba pia alitoa mahari ya pia ng'ombe 30, ng'ombe 30 na mahari ya kima cha shilingi milioni 30.
Ng'ombe 30.
Sasa hivi wewe Kirobi, sasa hii sijui kama ushaasi ukapera, lakini tuseme ya kwamba unaenda kuasi ukapera, utamtolea atakayekuwa mke wako pesa ngapi? Hela ngapi?
Nilijua hilo swali linakuja. Na nilikuwa tayari nimeshajitayarisha.
Jibu. Ehe.
Inategemea pia na Kando na ustaa na dhamani ya yule dada. Na dhamani ya yule dada na pia na wazazi watakavyopendekeza. Kwa sababu swala ambalo limekuwa likiibuka mdahalo mkubwa sana, mjadala ambalo imekuwa ikiendelea hasa katika jamii ni mbona mwanamume atoe pesa kiasi cha milioni 5 kwa mwanadada ambaye alikuwa msumbufu nyumbani, labda maadili yake ni potovu, vitu kama hivyo.
Wewe basi mbona unachagua mtu mpotofu?
Unajua katika mapenzi siku zote wanasema mapenzi ni kipofu. Love is blind.
Naam.
I don't know kama wewe unakubaliana na hilo swali.
Sikubaliani na hilo.
Love is not blind.
No, it's not blind. It's not blind. Basi
umewahi kuona mtu ambaye anampenda mwenzake ambaye wanapigana, wanarudiana, wanaumizana lakini bado wako pamoja? Is that not blind? Because of love.
Au watu wana matatizo. Unajua tena sasa unanipeleka kwa taarifa hii ambayo imeendelea kugonga vichwa vya habari ya yule mwanamke ambaye alijitoa uhai baada ya kuua wanawe watatu. Unataka kuniambia kwamba love is blind kwa kiasi hicho? Kwa sababu yeye alisema mimi nimeua wanangu na nikajiua mwenyewe kwa sababu ya infidelity.
Na kumaanisha hao watu hawajakuwa wakifanya hivyo mara moja. Wamekuwa wakipigana, wamekuwa na mzozano mara kadha wa kadha, na ndiposa mwisho wake ikakuwa ni kifo.
Hivi umesema kwamba wewe utatoa mahari kulingana
na maadili ya yule mwanadada. Siwezi nikatoa maadili, siwezi nikatoa mahari.
Sawa, sawa. Basi unatumia vigezo gani kupima maadili ya yule mwanamke?
Uhusiano ambao umekuwa nao kwa kipindi cha siku hizi watu wana date kwa kipindi cha miezi ngapi? Kuna wale ambao wana date kwa kipindi cha miezi 3, kuna wengine wana date kwa kipindi cha kitambo watu walikuwa wana date kwa kipindi cha miaka 2. Lakini siku hizi watu wanaenda miezi 5, miezi 6. Mimi kimewahi ni ramba baada ya miezi 5. Hapo singetoa mahari.
Tuangazie harusi nyingine ambayo imetukia nchini ni ya DJ Mo. Nasikia rafiki yako mkubwa.
DJ Mo pia hivi majuzi amerudiana na yule kipenzi chake nani Size 8, na wanaendana sana kwa sababu DJ Mo career yake inamruhusu, ni career ya kutangamana na watu. Alafu pia Size 8 pia ikumbuke kwamba alikuwa ni mwanamuziki shupavu na alikuwa anajua kupiga densi sana. Nadhani pia hiyo ndio imesababisha kumekuwa na mapenzi yao imelast kwa kipindi kirefu zaidi kwa sababu wao wanaendana. Lakini sasa watu wanashangaa, da, wamefanya harusi hivi majuzi.
Wamefanya harusi tena. Muda wetu unatupa kisogo kweli. Labda mimi kauli yangu ya mwisho baada ya kuona marudiano au urudiano huo kati ya huyo mcheza santuri DJ Mo na pia huyo mwimbaji Size 8 na pia sasa Mobeto, ndio huyo Hamisa Mobeto na huyo mchezaji kutoka Yanga Aziz Ki wamefunga ndoa tena. Kuna ushairi ambao mwimbaji huyu kutoka taifa la Tanzania Diamond aliwahi kuandika, ndoa ni baraka, ukiipata ushukuru kwa sababu wanaoililia ni wengi sana. Wewe usisikize watu, hebu pata ndoa au uoleka.
Bila shaka mtazamaji, wanasema ndoa ni kitu cha muhimu sana. Kama iwapo wewe umejaliwa kuwepo kwenye ndoa, lakini pia jinsi mambo yanavyobadilika humu nchini Kenya, wewe ndio unajua kipendacho roho.
Aha, basi ndio mwisho wa kipindi hiki chetu cha Kipi Kipya, na pia asante sana mtazamaji kwa kuchagua runinga ya TV47 kukupasha taarifa zinazochipuka na pia kutukia ndani na nje ya taifa hili. Jina langu ni Ruga Ival.
Na bila shaka mimi nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara amekuwa ni Catherine C. Maloe. Alamsiki, Mwenyezi Mungu akujalie wewe pamoja na hali zako.
Binoro mtazamaji.